Timu nzuri sijui. Sasa wewe ngoja nikwambie, mimi nawaambia mpira ni mchezo wa hisia.
Ndio.
Mimi siwashawishi washabiki wa Simba wamzuru au wamfanyie jambo lolote, lakini mtu anaweza akazidiwa na hisia zake ukazurika. Simba ni timu kubwa.
Nyinyi kama klabu mmeshindwa kutake control ya hilo kwa sababu mmejua kwamba hawa sio wa kwetu, wamevaa kama wanatuwakilisha sisi na wanatuchafua.
Control ya
Nyinyi mmeshindwa kama klabu kutake control ya hilo, kwa sababu kuna watu wanajirudia rudia, wanajulikana huyu fulani.
taratibu za kisheria zinachukuliwa na zimechukuliwa, lakini mimi yani, ngoja nikwambie kwamba tuna measures ambazo tunazichukua kwa ajili ya kucontrol hilo
Kwa sababu
Yes.
katika uwanja, kwa sababu mwaka huu peke yake kwenye msimu uliopita mara mbili sisi tumecheza bila mashabiki, na ile ndio inatupunguzia mapato ambayo tulikuwa tumeya project kwenye bajeti zetu.
Hizo measures ambazo mmezichukua au mnazichukua ambazo mmesema ni zipi, mwenyekiti?
Sasa mtu ambaye anataka kujaribu aende uwanjani aone measures ambazo.
Lakini mwenyekiti,
Mimi nachosema Rich Samani, kama wewe mmeweza kumchukulia hatua mtu anajiita Dr.
Okay.
Mohamed, ni kama klabu mchukulia hatua, tumeona mara amekamatwa, amepelekwa huko, mara hivi akaomba msamaha, anafanya hivi. Kwa nini mnashindwa kuwachukulia hatua watu ambao wanaonekana na wanajinasibisha kama ni wenu na wamevaa jezi zenu na hamchukui hatua yoyote na wanaendelea kufanya?
Jezi.
Lakini kuna baadhi mmewachukulia hatua, Agi yule Simba sijui nini, mmewahi kumsimamisha sijui si ni mwanachama wenu, hatua wengine wengi. Kwa nini hawa wengine wachukuliwe hatua na wao wanajinasibisha kama ni wa kwenu?
Kwanza kuna mambo mengi, sasa usichanganye vitu ambavyo tuzungumzie lile ambalo ulikuwa unasema. Wanachama wa Simba wanao mfumo wa yani wanaopitia. Akiwa si mwanachama wa Simba, ina maana huyo atakuwa anaenda kwenye hatua nyingine za kisheria. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye channel ya club watachukuliwa hatua kulingana na taratibu za club, na ndo tuna hatua zingine za kisheria ambazo zimeshachukuliwa.
Hawa wasiokuwa kwenye channel ya club zimeshachukuliwa.
Zishachukuliwa.
Amekamatwa yoyote? Mmoja, wawili?
Sasa kwanza huyo aliyekamatwa mimi sijui alikamatwa kwa ajili gani. Labda mkimuuliza yeye mwenyewe anaweza akasema, kwa sababu sio kuwa mwanachama wa Simba ndo wewe una immunity usikamatwe kwa any criminal act. Mtu akifanya kitendo chochote kinacho breach sheria za nchi, aidha kwangu mimi au kwa mtu yoyote, atakamatwa au atachukuliwa hatua.
Okay.
Sasa kama alikamatwa, mimi sijui alikamatwa kwa ajili gani,
Okay.
Sawa.
na hiyo ni vema yeye mwenyewe akalizungumzia.
Sawa.
Lakini tunachozungumzia tu ni kwamba pamoja na taratibu hizo za kisheria dhidi ya hao ambao wanaichafua nembo ya klabu, nimesema watu wanaweza wakachukua sheria mkononi kwa
Ndio.
Mwenyekiti, samani kidogo.
sababu wanagusa hisia za wanachama na washabiki wa Simba.
Za watu.
Wao wanaona ni mchezo, wao wanaona ni mchezo, lakini
Masahara.
Lakini kumbe sio mchezo.
mtu anaweza akakutana na jambo ambalo hakulitarajia katika maisha yake.
Tuombe Mungu lisitokee.
Mwenyekiti, samani, umegusia issue ya hisia hapo, na huenda kwa sababu umesema mpira ni mchezo wa hisia, huenda hata kuna mashabiki wa Simba ambao wenyewe matokeo ambayo yanatokea uwanjani ambayo unakuta hayaja benefit Simba, aidha ni kwamba wamefungwa au wametoa sare, yanawaumiza na kihisia wanakuwa wanapata hizo tunasema sasa hizo emotional damage, kwamba nimeumizwa kihisia, mwisho wa siku nang'oa viti, ninaleta fujo uwanjani. Kama unaamini kwamba mpira ni mchezo wa hisia, huamini hata kwa mashabiki wa Simba huenda kuna muda hisia zinawazidia na mwisho wa siku wanafanya vitendo ambavyo moja kwa moja vinakuwa vinaigharimu club, mwisho wa siku wanafungiwa kutokuingia uwanjani.
Na Rich, nikikuongezea hapo hapo, Simba wao wenyewe kama mashabiki wa Simba wameshawahi kung'oa viti viwanjani.
Yes.
Sasa ndio maana nasema hilo ni jambo ambalo lilishatokea miaka hiyo na walishajifunza, halijawahi kujirudia tena.
Kwa hiyo sasa hizo hisia, je, sio za watu wa kwako tu? Okay.
Na ninachosemea sasa hivi, kunajua kwenye kanuni hizi za uendeshaji wa mpira kila mwaka zinakuja mpya. Sasa hawa ambao tunawapa mwongozo kwamba hautakiwi kufanya hili, hautakiwi kufanya hili, hautakiwi kufanya hili, na bado akarudia kuja kulifanya, ina maana unaweza ukaamini kwamba huyu anayefanya amekuja intentionally ili tuweze kubreach.
Ndio. Okay. Okay.
Umeona? Lakini mambo mengine mwongozo, nakumbuka mara zote wa kuelekea kwenye hizo mechi huwa tunawaambia hili haliruhusiwi, hili haliruhusiwi, hili halitakiwi, hili halitakiwi. Na kwanza ni kuhakikishie, Simba ni klabu ambayo inaendeshwa katika hali ya profession kwa kiwango cha juu kabisa, na
Okay.
Weledi.
tuna weledi wa hali ya juu kabisa, na tunakubali kabisa uhuru wa maoni.
Okay.
Mtu akiwa na maoni, especially zile tunaita constructive criticism, kwamba mtu anasema bwana, rekebisheni hili, Tunataka mfanye 1 2 3.
Maoni yenye kujenga.
Tunakubali kabisa. Na hata mikutano ambayo mimi naiendesha huwa naruhusu watu watoe maoni yao na maelezo yao, ili mradi tu halilengi kumuumiza mtu.
Yeah, okay.
Usilenge kumuumiza mtu mwingine. Mimi nakubali. Na sio mimi tu, viongozi wenzangu wote ambao tuko ndani ya club tunakubali.
Okay.
Na hiyo inagusa
Lakini yule ambaye timu imetoka kucheza, kwa mfano sisi tulikuwa kwenye hatua ya kuqualify kwenda kwenye second stage ya mashindano. Tumecheza mechi ya kwanza. Tumeshinda ugenini, 1-0.
Goli 3-0.
Tumekuja hapa tumetoka draw.
Hii ya juzi.
Baada ya hapo sisi tulichokuwa tunataka nini? Kwenda kwenye second.
Kuqualify.
Tumeenda kwenye second.
Yeah. Ndio.
Alafu huyo ambaye anatoka anasema kwamba timu sijui fulani alikuwa anacheza, alafu anacheka sijui alikwenda akawa anakimbilia sijui mlango gani. Hiyo inahusu nini?
Kuna mtu alisema hivi.
Tumekwenda tumecheza mechi ugenini. Tumeshinda goli 3. Tumetoka kule tumekuja hapa tumetoka 0-0.
Kutoa sare. Suluhu.
Alafu mtu anakuja anamcriticize kocha. Kocha huyu sijui ajui. Wewe unaweza?
Sasa kwa mfano mtu akifanya hivyo kuna shida gani labda? Kwa sababu ni maoni.
Yani how do you deny mtu ambaye tayari ameshaweza kuifikisha timu kwenye kile ambacho ametaka? Una deny vipi?
Lakini wewe umesema pia mnaruhusu maoni ya shabiki.
How do you deny? Sawa, unatoa maoni lakini isijenge hisia kwa yule ambaye unamwambia, kwa sababu wewe umepata kile ulichotaka.
Ndio. Na hiyo inagusa mpaka wachambuzi, sio mashabiki tu. Kwa sababu pia kuna wachambuzi waga wanazungumza
Wengi hao si wanatafuta kula tu, anataka amalize kusema ampigie fulani, umesikia leo nimewapiga sana, atumiwe vocha shilingi 20,000, 2,000, 5,000.
Unachotaka kusema kwamba kuna wachambuzi wanatumiwa pesa?
Sitaki kusema hivyo, lakini naamini kwamba maoni yao mengine yanakuwa kuwafurahisha mabwanyenye wao.
Lakini mwenyekiti, mimi narudi kwenye bajeti zenu.
Okay.
2023 kuelekea 2024, ripoti yenu inasema Simba ilitumia kiasi cha bilioni 13.7 kulipa mishahara na kufanya uhamisho wa wachezaji. Lakini bajeti ya mwaka unaofuata mlipanga kutumia kiasi cha bilioni 6.4 kwa ajili ya kulipa mishahara na uhamisho wa wachezaji. Nilikuwa nataka nijue ni kwa nini bajeti yenu ilikuwa inaonekana kama imepungua ukilinganisha kwenye misimu miwili, kwamba msimu uliopita mlitumia bilioni 13, lakini msimu wa 23/24 mlitumia bilioni 13.7 na msimu uliopita mlipanga kutumia bilioni 6.4. Zipi ni sababu za kufanya kupunguza ile budget kwenye eneo la mishahara na uhamisho wa wachezaji? Lakini swali lingine kwa kuongezea hapo, msimu uliopita mlipanga pia kukusanya ada kutoka kwa wanachama kiasi cha bilioni 1.4. Kwenye ile eneo mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Sasa wewe unahamisha mkutano mkuu kuleta tuje kuzungumza hapa. Bajeti iliyowekwa inalingana na mahitaji yaliyokuwepo kwa wakati huo. Kwa mfano, kama tulishasajili wachezaji ambao tulikuwa tunahitaji kwa mwaka huo na wameendelea katika mkataba wao, ina maana zile gharama za mwanzo zinazotakiwa kuwekeza zinakuwa zimeshatumika. Kwa hiyo utaendelea tu kulipa mshahara na kadhalika. Lakini tumefanya mabadiliko ya benchi la ufundi zaidi ya mara 3 au mara 4. Kuna wachezaji ambao walikuja na tukaona kwamba labda wame underperform, inabidi tuwalipe ili tuachane nao. Hizo zote ni gharama. Sasa kama hilo halikutokea kwenye msimu uliopita, ilitokea kwenye msimu uliopita, ikija kutokea msimu huu lazima italeta difference. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa ambacho nani. Lakini hayo mambo mengine ya ada za wanachama na nini, tunakwenda katika mfumo mzuri ambao tutautangaza hivi karibuni kwamba tutaanza kusajili wanachama wapya ambao watakuwa wanalipa ada kwa kutumia mfumo mwingine tofauti na huu ambao tunautumia sasa hivi kwenda kulipa benki au tutasema.
Na mmeshampata mkurugenzi?
Lakini mimi nataka turudi kwenye ile jambo la mwanzo lile ambalo ulikuwa unalizungumzia kuhusu
La. Kuhusu
maoni na mfumo wa uendeshaji wa kutoa maoni.
yeah.
Nadhani pale huyu bwana ameleta swala mambo. Huyu wewe ni mchumi au mtu wa fedha?
Wewe mwache tu hivyo hivyo.
Ni mtu wa fedha kwenye nani ya Crown Sports.
Basi kumbe yuko vizuri sana.
Yes.
Tuendelee na lile.
Lipi sasa unalotaka wewe?
Basi kama umeridhika tuendelee.
Nimekuuliza swali mwenyekiti, mkurugenzi wa wanachama mlitangaza mpaka leo
Haya ndio.
Ameshapatikana?
ameshapatikana
Amepatikana na tutamtangaza.
kwenye mkutano mkuu?
Sasa usitupe ultimatum kwamba
Ameuliza tu.
Nimeuliza.
tutamtangaza karibuni.
Na mimi nikikuuliza, hamjafanya enrollment ya wanachama wapya kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Hii ni hasara kiasi gani kwenu? Kwa sababu najua hawa ni